Kufanya naye kazi from Naivasha, Kanji.
Yeah, Naivasha na kwa kina Kanji.
Kanji peke yake.
Yeah.
Of course, kwenye kutafuta sound, kwenye kustick na one producer, of course, sometime inabidi mastering yako ni wewe unafanya, lakini wana record na nini, nafikiri kutafuta diversification na hivyo, hizi ni vitu zenye lazima tu deal nazo kwenye game.
Yeah. Ni kweli.
But kuna Buju Buju bado ni Kanji.
No, Abujubuju ilifanywa na Madram Size.
Madram Size, ndugu yako sasa.
Yeah. Ndugu yangu.
Yeah.
Yeah.
Unawaka naye vipi? Ako best Tanzania.
Yeah, ako based Tanzania.
Una record hapo, unamtumia file ama unaenda pale ukiwa na sessions?
No, alikuwa anakuja wakati mwingine naenda.
No, yeah.
Yeah.
Yeah, anakuja wakati amekuja mnaensure mmetengeneza mangoma kadhaa.
Tumetengeza ama naenda mwenyewe tunafanya.
Nakubali kabisa bana.
Yeah.
Your feeling bado ni
Feeling You ilipigwa na producer tofauti.
yeah.
Studio inaitwa Wanjis Records.
Wanjis Records.
Yeah.
You know what I'm saying? Police nao ilikuwa moja hatari.
Polisi ilikuwa mbaya. Marcelo alipenda polisi sana.
Ah man, Police ilikuwa moja hatari.
Yeah.
Kwanza nilikuwa naicheck jana usiku, vibe fulani hatari.
Yeah. Yeah.
Nini ili inspire record ya Police by the way?
No. Ni bad boy.
Yeah.
Jamaa bad boy hivi, unaenda unapatana na dem kwenye club lakini ni kama anapenda ma bad boy.
Yeah.
So unamuonyesha yeye kama mamako hapendi hizi story, mimi napenda sasa.
Okay. Yeah. Yeah.
Afadhali aite polisi lakini mimi na wewe sikuachi bana. Aite polisi.
Uko ready kabisa bana kudo vitu fulani.
Bana.
Hii ilikuwa track number 1 kwenye EP, track number 1 kwenye album ama track number 1 kwa project yako gani?
Gani hiyo?
Hii Police yenyewe, sababu ukiangalia YouTube kuna ile visual hapo, kuna track unasema track number 1.
Nilikuwa ni release zote zikiwa album, nilikuwa ni release kwa pamoja, hata Wanaogopa ilikuwa bado kwa lakini sasa niko na nyimbo 18 ambazo already nishafanya.
Yeah. Ilikuwa part of that as well. Oh yeah.
So hizi mbili zilikuwa part ya zile nyimbo.
Part of that.
Ukiangalia Wanaogopa ilikuwa bado itoke kwenye ile nini.
Okay.
So nikirelease Police ilitoka number 1, nilikuwa nafaa kufuatisha number 2, 3, lakini nikaona producer amekawia sana ku release nyimbo.
Oh.
So ikabidi nimeona nimekawia nikawachilia nyimbo yangu.
Okay. So hii ndio ilifaa itoke kama the first record, Police yenyewe.
No, no, kulikuwa na nyimbo zingine ambazo nimefanya.
Na kwa nini umelabel number 1 track 1?
Kwa sababu sikuwa na track ya kurelease hiyo time na already channel yangu itarudi chini. So I had to, yeah, ilibidi tu.
Inabidi itoke. Nakubali kabisa bana sana sana sana. Na uko na more audios than videos nafikiri kwenye channel yako ambazo zimetoka official.
Yeah. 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 Kweli.
Kwa nini kabisa bana, gharama ya kufanya video ama kuna ngoma zingine ambazo inabidi ziende hivyo tu?
Mimi ukiangalia kazi zangu, mi work na quality.
True story.
So sometimes ukikaa hivi uone siwezi pata the quality I want right now, inabidi unaachia ile kazi itatoka, at least ikitoka audio visual namna hiyo, really kwa video ikitoka ikiwa kali watu watapenda.
Yeah. Yeah.
So I'm still working on my videos kwa sababu nataka kufanya video ambazo ziko level ingine.
Video level fulani.
Video level yake.
Okay. Video level yake unaweza i describe na nini? What is the best video according to wewe? Ambapo hii standard.
According to mimi, kuna producers ambao wanafanya kazi nzuri.
Oh, yeah.
Yeah, most of them ambao maybe anatumia si all about camera, ni creativity. Kwanza kitu ya kwanza una learn game kwanza vile inaendelea, ukilearn game ya audio vile iko, try learn game ya video.
Yeah. Yeah.
Ndio at least wakati utafanya mziki mzuri, ukifanya audio safi hakikisha video yako inakuwa poa, ndio ipenye kwenye industry.
Okay. Yeah. No ipenye.
Yeah.
So lazima hizi zi balance, you know what I'm saying?
Yeah, lazima zibalance.
Kitambo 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 hizi stories za video hazikuwa, so wasanii walikuwa wanaandika sana sana sana, sababu hapo ndo unatoboa.
Hazikuwa, yeah. Yeah. Yeah.
Right now kuna mavideo zinakuja, you understand?
Yeah.
Kuna wasanii wengi ambao maybe wanaweza kuwa na audio mbaya, lakini wakitengeneza video wanafunika ile quality mbaya ambayo ipo kwenye audio, you know what I'm saying?
Kweli. Yeah. Ni ukweli. Ni ukweli, yeah.
Lakini msanii mzuri ni msanii ambaye ana balance, anaishow audio yenyewe kali, alafu video yenyewe kali.
Video kali. Yeah, kwa sababu ukiangalia watu wanapenda audios zangu, wanaangalia. Kuna audios ziko zaidi ya 6,000, 7,000.
Yeah. Uko na audios 6,000
So watu wana subscribe, niko na 4,000 subscribers sasa hivi. Na video ni moja peke yake, unaona?
subscribers, lakini kuna yeah.
So that means kama ningewachilia videos kadha, niko na uwezo wa kufika hata 100,000 views.
Oh yeah.
Yeah.
But quality uko nayo sababu audio pia zinaenda, you know what I'm saying?
Quality na working. Yes, yes.
Alafu sisi kwenye radio hatuna shughuli na video sana.
Mimi na focus na radio, ndo maana tunakimbizana huku na nyinyi.
Yeah, true story.
Yeah.
Na of course Polisi ikatoka, unaimba vizuri sana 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 sana.
Yeah, yeah.
Na sometime pia unajua sometime ukisema ukiimba ndo inasemekana ndo uko na audience sure.
Yes.
Ukiimba ndo watu wanaelewa sana sana sana. Wakenya ni watu ambao wanapenda sana watu ambao wanaimba, watu ambao wako na mavocal na nini.
Wanaimba, yeah, ni ukweli.
You know what I'm saying?
Yeah.
Ina make it difficult ama rahisi kupenya, sababu unajua ukiimba ndo Kuna wasanii ambao walikuwa marapa kitambo na until wakaamua kuimba ndo wakaanza kaanza kupata ma endorsement, ma deal, ma blah blah blah.
Yeah. Yeah.
You know what I'm saying? So ni rahisi kabisa bana kwako kupenya ukiimba, ni kweli?
Ni kweli, ni rahisi, lakini mimi kwangu sijawahi kurap.
Yeah. Oh, yeah.
So miziki yangu yote mi nimejua kuimba.
You've been singing all through, all through.
Yeah, I've been singing all through, yeah.
Hujai kuwa na pressure kabisa bana ya kujaribu ku rap sing pengine ama ku rap tu like one time?
Kuna mtu alinifanyia hiyo kitu akasema ninaweza rap, nijaribu, nikafanya ile challenge ya Khaligraph.
Yeah. Eh, niliona ile ya Ordinary.
Na walipenda pia, so yeah, but sijaifanya rap.
Hujaifanya rap.
No.
Na hautawahi hata kwenye albamu yako ngoma zako 18 ambazo umesema uko nazo, no rap kabisa.
Nimefeature wasanii ambao wanafanya rap. So I feature you, mi naimba, wewe una rap, ngoma inaenda. Yeah.
Yeah, ngoma inaenda. For your feature right now, of course umesema kuna 18 songs ambazo ziko zilifaa zikuwe part ya project yako na nini. Wasanii ambao umefeature ni wasanii wa Naivasha tu ama hapa hapa Nakuru pia uko na?
Mi nilikuwa mwanzo na work Nairobi.
Oh, yeah.
Nilikuwa Nairobi, nilikuwa nakazana sana mziki yangu nikianza after nimetoka nyumbani nilienda kuifanyia Nairobi.
Yeah. Yeah.
So ile advice nilipata kutoka kwa Tuva, moja wao ilikuwa kurudi nyumbani kuanza from the ground ndio nipate fans ambao ni authentic kabisa.
Nairobi, yeah. Okay. The ground, yeah. Yeah, build base.
Ni build base.
Alright.
Na ikiwemo Nakuru nzima. So I've been trying kabisa kutafuta gigs, kuongea na wasee, kushare mziki zangu, kuenda tu kwa utu tu events tudogo tudogo, kuongea na hao wasanii ambao wanakuwa, at least napata nafasi ya kufanya kazi nao.
Yeah. Okay.
Yeah.
Now so far so good in the work, you know what I'm saying?
Ina work vizuri kabisa.
Before uingie hapa asubuhi Nakuru na nini, I want to assume kuna wasanii wa Las Vegas ambao maybe umeongea na wao hii wiki, yo, I'm coming through to your city, what's up?
Yeah.
Ama umekutana nao so far so good, ama wenye mnabonga.
Yeah.
Ni kina nani?
Akina Tefera tunaongea, yeah, na ananisapoti sana, ni jamaa ambaye pia namsikiliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, Johnny C namsikiza vile vile, HBK namsikiza, yeah.
Yeah. HBK, yeah, huh?
So Shaduf Melody pia namsikiliza, kuna G-Boy pia waliachia ngoma safi sana.
Shaduf. Yeah.
Yeah.
G-Boy Dancer.
Yeah, na ndugu yangu alitokea kwenye hiyo video, so nilifurahi sana.
Yeah.
Niliona ana support.
Tuongelee mashahidi kabisa bana kwenye rekodi yako mpya Wanaogopa.
Yeah.
One of my favorite records ni hii. Nimeiweka on loop sana jana. So but I think kuna lines ambazo unaongelea hapa crazy. Lakini one good thing about this one ni kwamba mashairi ni makali, lakini venye imekuwa balance na beat yenyewe, balance ya ngoma yenyewe ime come out so much perfect.
Yeah. Yeah.
So nafikiri hizo ni credits ambazo lazima ziende kabisa bana kwa producer mwenyewe.
Asante.
Wajinga ndo waga wanakaa kisenge.
Kimya.
Wajinga ndo wanakaa kisenge.
Aka Kisenge.
Yeah.
Haya.
Inabidi tuanze na line ya kwanza ambayo unafikiri writing yako ina stand out kushinda any other thing kwenye hii ngoma.
Yeah. Asante.
Wanaogopa iko inspired na nini? Ni kama statement fulani. It's like ni kama yo, I'm here.
Nimekuwa kwa industry kwa muda, kwa sababu nimekuwa kwa industry kutoka around 2014, 2015 nimekuwa bado nikifanya mziki.
Yeah.
Na baadhi ya watu ambao tumekutana nao ni ikiwemo kina Dr.
Yeah.
Eddie ambaye alikuwa anasimamia Otile Brown.
Yeah. Otile Brown at that time.
Otile Brown hata akitoka mimi nilikuwa nimeenda mpaka kwa Dr. Eddie, na hiyo ndio time walikuwa wamesema wanasaini nini.
Yeah. Yeah.
So nimekazana, Dr. Eddie akaofa kunifanyia video na vitu mingi ambazo tumefanya hatukuweza kufanya.
Yeah. Mlifanya naye video lakini. Oh yeah.
Though tulikuwa kwa mkataba, hii story ya kusainiwa na story mingi, but kukakuwa na issues katikati.
Yeah.
Kuna watu kama Jaguar. Jaguar niliwahi kumpigia simu siku moja akaniambia unataka kutoka na mimi.
Yeah.
So bro, ikakuwa kesi, ikakuwa story mingi, jamaa akaniongelesha vile anataka, ikakuwa.
Yeah. Yeah.
So nimekuwa nikistruggle kwenye industry kuchomoka, kupenya.
Unapambana.
So imefika time nimekaa sasa, nimeona nitatoka cha nguvu bro.
Yeah.
Nitatoka, I'll fight for my way, nitapambania space yangu.
Utapambania space yako.
Yeah.
Nakubali. Hebu turudi kwa history ya Dr. Eddie, you understand?
Yeah.
Kuna that time hata mpaka wa leo sometime anasema ni kuna offer ya mavideo na blah blah blah.
Yeah.
Wakati mna team up naenda pale kwa ajili ya kufanya kazi, anakubali kukufanyia mavideo na nini?
Dr. Eddie alikubali na alikuwa anifanyie video, lakini nikakutwa na kuna ndugu yangu fulani anaitwa, acha nisimtaje.
Yeah. Contract likaje? Kwa nini shida zilitokea? Yeah.
Kuna ndugu yangu fulani akanitokea akaniambia, hey bro, unataka kufanya na Eddie? Ah, mimi naona atakufunika.
Oh, yeah.
So we acha tu, kwa sababu hata ile pesa alikuwa ananipigia na zile equipments alikuwa anafaa kutumia, they are so much expensive kulingana na ile video alikuwa anafaa kunipa.
Yeah. Yeah.
So jamaa akaniambia this deal is too sweet to be true.
Okay. Ni rahisi sana.
Yeah. So
Kwa nini Jamaa alisema Eddie anataka kukufunika kwa engo gani, wakati Eddie tu ni audio producer, wakati Eddie tu ni video producer yani?
Kwa sababu Eddie alikuwa anafanya audio na pia alikuwa anafanya video.
Yeah.
But at the same time yeye alikuwa manager na alikuwa na already hiyo ndio time sasa nani ametoka Otile, so saizi ndiye ana build wasanii, kwa sababu hata nikienda huko nilipata wasanii wengi, walikuwa wasanii around 7 hivi walikuwa wanafanya na yeye.
Yeah. Otile. Ana build tena kampuni. Yo, eh?
So ile time ule jamaa ananiambia, "Hey, Eddie saizi amesota, ule jamaa amemtoka, so we ukienda hivi na maybe equipments maybe zikuwe si zake atakuchomoka."
Yeah.
So ikabidi nimetulia.
Okay.
The same time video ndo nilienda nikafanya na Ex Benjos.
Ex Benjos.
Yeah.
Nakubali sana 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 sana.
Yeah.
Na hiyo inaonyesha kabisa bana how fast. Sababu kama kwa mtu ambaye maybe anaweza kuwa na pressure na haraka na nini, angeingia kwa hiyo deal na akasign.
Ni kweli.
One of those stories ambayo tumeongea na Dynasty hapa mwenye amekuja before you ni inabidi tuangalie hizi ma contracts ambazo tunapewa kwenye ma record label, sio kwenye label tu, maisha tu.
Yeah. Ni ukweli. Yeah.
Wakati unaandikiana na msanii inabidi uangalie hiyo contract sana.
Unaangalia. Yeah.
You know what I'm saying? Kwa msanii ambaye ana watu around yeye ambao wanaelewa muziki, maybe ungesign ile contract, you know what I'm saying?
Yeah.
Na ikawa ndo contract ya muda mrefu sana.
Yeah. Itanitesa.
Alafu inakufunga, hakuna kenye unaweza do.
Hakuna. Yeah.
After umeenda kufanya na Benjos, yeye alichukuliaje hiyo story?
Yeah. Benjos,
No, Eddie alichukuliaje kwamba jamaa tushaanza kuongea na all of a sudden ataki tuendelee na ku, you know.
jamaa Eddie hatukuongea tena. Tulikuwa washikaji kidogo lakini hatukuongea tena.
Okay.
Mpaka saizi hatuongei.
Ukikaa in a very good position maybe mnaweza mkafanya sasa kazi kama partners.
Yeah, sure, nikikaa vizuri zaidi mimi namtafuta tunafanya kazi.
Kwa nini Jaguar naye alikuongelesha vibaya? That time ndo akona ile nani main switch.
Yeah, hiyo time alikuwa na main switch, ndiye alikuwa ametoa ngoma fulani hivi ilikuwa imehit. Hata I remember mpaka nani hakuwa Size 8 hakuwa
Amekuwa stuck hivyo.
amekuwa sasa hakuwa amebadilika to gospel, alikuwa bado anacheza, unaona?
Gospel. Bado tunawasha moto eh?
So nilikuwa nakazana kukimbizana na washa moto, nakimbizana na Jaguar pande hii, nakimbizana na fulani pande hii, kwa sababu niko na hiyo bidii, nataka kuchomoka, nataka kutoka, nataka kuingia studio nifanye mziki kali nini.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Conversation yako na Jaguar ilikuwaje? Ulikuwa unataka kusign, ulikuwa unataka kufanya collaboration but that time
Conversation yangu na Jaguar ilikuwa ni either nipate collaboration kutoka kwake ama maybe anisaidie anisign, kwa sababu already nilikuwa na projects zangu ambazo nilikuwa nimefanya na I'm sure zilikuwa worth it.
yeah. No, yeah.
So kama angesikiliza maybe ningepata space ndani ya Main Switch kabisa.
So hakusikiliza kabisa zile nini.
So ile kitu aliniuliza ni kuwa unataka kutoka na mimi, so unaona?
Yeah, aliona kama yeye ni star sana, unataka kumdandia kidogo.
So ni star, mimi nataka kumdandia. So after ameniambia hivyo hata sikuongea kitu, yani nilikata tu, lakini moyo umevunjika, inaniuma sasa msee ameniambia nini.
Yeah.
Baadaye sasa ndio sasa nilitoka hapo nikasafiri kutoka Naivasha sasa nikaenda Nairobi.
Yeah.
Nairobi life ikakuwa ngumu sana, ikabidi nimehustle, nikaingia kwa matatu, sekta ya matatu nilikuwa nafanya na matatu za 102 na namba 2.
Mhm. Yeah. Yeah. 102.
Yeah, hiyo ni Dagoretti, Kawangware, Kikuyu kwenda mpaka Railways.
Okay. Yeah. Yeah.
So after some time nikakutana na wasanii ambao nilikuwa naimba sana kwa gari bro.
Yeah.
Mpaka walikuwa wanazima radio mimi naimba.
Wacha.
Wallahi, kuna mtu nitakuletea atakwambia kama ni ukweli, my driver.
Ulikuwa unaimbia abiria.
Nitakuletea. Yes, abiria. Mimi nilikuwa napenda mziki sana. Yaani nilikuwa nikising along kwa ngoma. Abiria wakisikia wanauliza tu ngoma izimwe niimbe.
Don't say.
My first track ambayo nilifanya, I remember ile gari nilikuwa naenda nayo mwenyewe alibrand na pesa yake.
Mhm. Oh, yeah?
Alibrand ikakuwa Dogo Almasi.
Gari yenyewe.
Gari yenyewe yote nzima ilikuwa Dogo Almasi.
Sababu tu venye kuna passion kubwa sana na muziki.
Niko na passion. Mimi nilikuwa nikifika stage bro hata siitani. Niko na customer clients wamesimama wananingoja.
Wanataka tu watumie hii gari.
Wabebwe. Nikifika tu inaingia tu wanasikia tu pararira ni ile gari.
Yeah.
Wanaingoja.
So kweli ni muziki ni kitu ambacho unapenda.
Mziki ni kitu ambacho kiko ndani yangu ya.
Na nafikiri hii inaendana pia na kenye Nasta ametuambia hapa, man, follow your dream.
Yeah.
Pambania ndoto yako, you know what I'm saying?
Pambania. Yeah.
Ukatoka kwenye kufanya biashara pale 102 na nini, ukarudi Nakuru, Naivasha, mulienda wapi after that?
Yeah. After that ndo kuliingia history ya corona, covid, matatu wakaanza kusema sijui unabeba watu wanane, sijui nini.
Yeah, corona hiyo sio audience fit.
Hii life ikakuwa ngumu bro.
Sio audience fit hiyo.
Sasa maisha imekuwa ngumu bana. Rent nimekalia mpaka deposit.
Man.
Alafu audience pia wamepungua bwana.
Bro, unakaa mpaka caretaker anakuja anakuambia bro, mwenyewe anaitisha pesa.
Vipi? Huwezi ibia caretaker lakini.
Wewe fanya hivi.
Huwezi ibia caretaker.
Usiku ukifika, we potea. Potea.
Man. Uliaipotea lakini. Wewe corona ilikupigaje wakati maisha inakuwa that difficult kwa kama art?
Bro, nakwambia corona ilinipiga. Mpaka caretaker ndio nakuelezea. Caretaker aliniambia, alinikuta akaniambia, "Nyewe bro, haujawahi chelewa.
Wewe ishia.
Na najua pesa zako waga unalipa on time. Na ukichelewa waga unalipa hata miezi 2, miezi 3.
Yeah. Yeah.
Lakini saa hizi vile nakuona, hata wewe ndo unaniitisha kitu.
Ni mbaya.
Sasa ile design tutafanya, we hepa."
Yeah. Amekuwa advice. Ukahepa.
Nikachomoa vitu bana.
Hey, mwenye nyumba akikwambia uhepe.
Hepa. Nikachomoa vitu nikaziweka kwa beshte kidogo hivyo. Mimi huyo nikachomoka mpaka home.
Ukaenda ocha sasa.
Kwenda ocha. Kwenda ocha kidogo, ndugu yangu alikuwa anafanya mziki kiasi kiasi.
Yeah.
Kuna studio fulani iko pale Tao.
Okay.
So mi pia hufanya hizo ma marketing, branding za online, music distribution.
Yeah. Yeah.
Yeah. So ule wakati nikamwambia si twende mtembeze kwenye hiyo studio yenu. Mi nikatembea kule, kutembea kule nikapata jamaa mzuri sana anaitwa Philip Max.
No, eh?
Yeye akanisikiza, akasikiza kazi zangu, akapenda, akaniambia, "Hey bro, na by the way unafanya nini na nini?" Nikamuelezea zile vitu nafanya, branding nini, marketing, akaniambia, "Hey, by the way nilikuwa nahitaji msee anaweza fanya hizo vitu."
No, eh?
So since then nimekuwa nikifanya na CBM Records pale.
CBM Records yani, nakubali.
Yeah.
Inaonyesha jinsi gani corona ilitufungua macho tufanye vitu tofauti tofauti away from those things ambazo tulikuwa tumezoea.
Kabisa. Yes. So
But one thing ambayo nimepick kwa story yako na imeinspire big way, na najua wanajeshi ambao wanasikiliza tena wame notice love yako ya muziki ni kubwa sana.
yeah, sana.
Na ume go through a lot, lakini kitu ambayo imebaki haijapotea ni muziki.
Ni mziki. Yeah.
You know what I'm saying? Na hii ngoma yako Wanaogopa, brand new record that we're talking about right now, unaweza sema iko inspired na all these things ambazo tumeongelea hapa. Yaani uko na hasira sana ambao unaweza weka tu kwenye mic.
Yeah, ni journey yangu, niko na hasira. Yeah.
You know what I'm saying? Ile ni ya kwanza, risasi kwa vita ya wembe. Hii inamaanisha nini? Na kwa nini uliamua kuanzisha ngoma hivi? Risasi kwa vita ya wembe.
Nimekuja kuua bro.
Yeah.
Mi natoa risasi, unatoa wembe I say.
Watu wako na mawembe sana. Yako ndo the most powerful.
Wananikata mi nawachapa risasi.
Yeah.
Nawamaliza.
Risasi kwa vita. You know.
Ukija kama mjinga unaaga kisenge.
Yeah. Yeah. Noma kweli. Wajinga ndo wanakaga kisenge.
Yeah, man.
Mtaa watu nafaa waishi vipi? Na nafikiri kuna code za mtaa ambazo everybody ako na code yake.
Yeah.
Wewe ukiwa mtaani unafaa ukae aje ndo kwa uko tu fresh. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuletea mambo mengi, lakini pia unaishi na watu wako vizuri.
Yeah. Mimi kwanza mi sinaga story mob, na kama vile nimekuambia na work na CBM Records. So mi ni manager pale na manage studio, na pia bado niko na online TV inaitwa Top Set East Africa.
Yeah.
So kazi yangu ni kuinteract.
Ah, Top Set ni yako.
Top Set ni yangu.
I've seen that.
Yeah, Top Set East Africa ni yangu.
Yeah.
So mimi ndo na at least nasaidia wasanii kujipush na wapatia platforms nini na yeah, the way inaweza.
Platform, yeah.
So at least na mimi nikifanya kitu yangu nao tunashikiliana, inakuwa fit.
Na unadu hivyo because you know how hard umepambana kufanya hizi vitu zote.
Kabisa, nimepambana sana bro, yeah.
Line nyingine ambayo ilinibamba ni so dada ukota maembe, you know what I'm saying? Hii hapa sikuelewa unamaanisha nini. Kasema huyu jamaa akifika tu studio hii lazima nimuulize.
Ehe.
Unamaanisha nini ukisema dada ukota maembe?
Sasa unajua dada ya kwanza tukiingia maeneo ya Coast Coast hivi.
Yeah.
Kuna hawa wanacheza mpaka vitumbua vinaingia mchanga ise.
Bado sijaelewa.
So
Bado najaribu kujoinisha hiyo statement na maembe na dada.
So ndo kama kuchora saba ile, alafu anachezesha.
Oh.
So mimi najibamba. Unaona?
Maembe iko wapi hapa?
Mwembe iko hapo bwana.
Maembe ni mbili.
Maembe ni mbili.
Lakini anaokota.
Alex, mbona ushaelewa?
Dada okota maembe bana.
So hapa alafu ukiwaka kidogo
Nikiwaka. Napita kama radi yani. Nakuja kama jembe.
kama jembe.
Ni jembe. Unajua jembe unaambiago watu wakati unaenda kwa shamba watu wanalima, unaambiago usikae mbele ya jembe si utakatwa. Utaumia.
Switch. Switch mashairi bro.
Utaumia.
So dada ukota maembe nikiwaka napita ka jembe.
Nikiwaka napita na jembe.
You know what I'm saying?
Yes. Yes.
Nafikiri it's really beautiful kuona venye unaweza ongelea vitu ambavyo ziko very deep, zenye ukiongelea tu kwa lugha ya kawaida watu wanasema hebu tusensa hii ngoma kidogo.
Yeah. Kweli.
Ezekiel anaweza sema hii inabidi iishe hapa hapa.
Hii kabla afunge atakuwa amefikiria sana.
Ndio hata na mimi nafikiria hivi kabisa bana. Hii lyricism na hii ability ya kuandika kabisa bana imekuwa inspired na the fact that ulianza kufanya muziki ukiwa mdogo sana. Na umetravel across places mob tu, so umeelewa culture, language ambayo wanatumia na nini.
Yeah, so kabisa. Mi kwanza sijawahi ishi Mombasa, acha nikwambie.
Yo, yeah?
Lakini watu wakisikiza Kiswahili changu vile naimba wanasema nafanya zaidi ya design ya Mombasa.
Yeah. Yeah. Design Mombasa.
So ile kitu nafanya, you interact with other artists, maybe kwa vitu kama YMCA na nini, mna vibe.
Yeah. Yeah.
Unapata vibe, you learn a lot kutoka kwa wasanii. That's why unapata talents ambazo ziko chini, hao wasanii wanaimba kuliko hata watu ambao wako juu.
Okay. Okay. Kuliko wenye wako juu.
Yeah.
Kwa nini hiyo iko hivyo by the way? Unakuta watu sio tu kwenye muziki tu, kwenye every business ambayo tunafanya right now unakuta watu ambao wako juu ama wako na pesa sana, hawana talent kihivo.
Ni creativity. Yeah. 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 Kweli.
Wanajeshi ambao tuko na talent ya kutosha ndo tuko mtaani tumepose yani.
Tunapata shida tabu sana.
Wakenya wana support sana upuzi naweza sema.
Yeah.
Wakenya wana show love kabisa bana kwa vitu ambavyo sio serious.
Watu ndio watu wa kusupport, lazima ukuwe ume make it.
Yeah.
Hiyo ndio watu wanaanzia.
Yeah.
Yaani lazima ukuwe ume make it sana.
Yani kweli must to.
Lazima ukuwe na pesa ukitaka watu.
Yeah.